Ni kupeleke moja kwa moja mpaka eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, ambako mwakilishi wa wadi ya Timbwani eneo bunge hilo, Mama Mwaka Bakari amelaani vikali kitendo cha ubomozi wa vibanda vya biashara katika eneo la Caltex mwendo wa usiku wa kuamkia leo, huku madai ikiwa ni kufanya kitendo hicho ni maafisa wa polisi wa kitengo cha GSU. Mwanahabari wetu Ridhiwani Juma amezuru eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mabaki haya ya mabati ni ishara ya shughuli nzito iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika eneo hili la Caltex Likoni. Sio kisa cha kwanza kuripotiwa kuhusu utata wa ardhi, kwani visa hivi vimekuwa vikishuhudiwa kila uchao. Tukio hili linahusishwa na bwenyenye mmoja ambaye aliuza maeneo haya na kisha kutaka kuyarudia. Haya ni kulingana na msimamizi aliyedumu maeneo haya kwa takriban miaka 6, na anatuelezea mmiliki halali wa eneo hili.
Na alikuja kanunua tukawapimia kuuzia na Yaani sio kununua kama kutupa mkate.
Walikuja wakanunua.
Kama ploti yako wao ndio kama anatupatia patia 400,000 tukampimia ile kipande. Ile kipande naye akaja akamuuzia bosi wangu Mkorea. Ushaona? Na yeye kule mbele imezidi kule mbele hichi kipande akaja akamlipa. Hata shahidi ni askari wao. Walipokuja kumlipa hii sasa anakuja kukirukia tena akasema kipande ni chake. Na mwenyewe yuko hapo iko ng'ambo. Mimi washaniita sana nikutane nao town, mimi nikakataa. Washaniletea makaratasi saini nikataa kwa sababu sikusoma kizungu. So maana natoka kizungu. Saini nilimtinga kamuelezea chifu ananiambia usipeane ploti paka mwenyewe atakapokuja. Hii wakati wa corona ndio aliondolewa Mkorea.
Kwa hivyo mmiliki halali wa hapa mahali
Ni Mkorea. Ambaye alimuuzia. Sawa.
Sasa hii kama amekuja kai
Anaipendulia tena anasema yake. Hichi kipande hichi, lakini hii kwanzia hii eli pale mpaka vile mpaka kule kule mbele kweli kwa alimuuzia sawa. Baada ya kule mbele kai kwenye barabara wakaja kalipa hichi kipande ile sababu kule mbele wakaja kilipo huko nyuma. Hii sasa lakini pale vile kwenye ile jio pale sasa pia wanivunjia, sio halali ile. Wanivunjia kama kwa wataka angevunja ile sehemu ambayo hebu angalia kama ile ndo ajenga mwenyewe Mkorea na nivunjia kwa kule kwa niliweka paa. Mimi nina miaka 6 sasa sijalipwa hata shilingi mpaka sasa.
Aidha, kulingana na waliokuwa wakiendesha biashara zao maeneo haya, wanakadiria hasara baada ya vitu vyao kuharibiwa na pia kupotea kwa bidhaa.
Jana vile hao watu walikuja, wangetuambia bwana, tundoeni vitu zingine, cause mimi nilichukua loan nikaweka hapo vitu vyombo za kupika chakula. Sasa mimi napika hapa, unaona sehemu ya hapo mahali yenye imebomolewa hapo. Sasa kustukia leo nilikuwa nimechukua vitu kwa duka na zingine niliwacha hapo kwa hoteli. Kukuja napata kama kila kitu imeenda, mpaka sufuria, mpaka marago yenye nilipika jana imeenda zote.
La kushangaza walibomoa huku, lakini kula kwangu walienda wakaiba kila kitu, wakaweka kwa ngari. Wao kuvunja, lakini wao wakachukua TV, wakachukua redio, wakachukua maspika, wakachukua maji, wakachukua viti, wakachukua simu. Simu za mkopa ni 25, zile kubwa kubwa. Yaani wamechukua vitu vyote, yani skara, PK, yani wamechukua kila kitu ya duka yote wameniachia.
Kulingana na mkuu wa wafanyakazi wa kaunti ya Mombasa Job Tumbo, amesema kuwa ubomozi huu ulikuwa halali ili kupisha hatari maeneo ya barabara pamoja na benki iliyopo karibu. Kupitia mazungumzo kwenye simu, Tumbo amesema kuwa serikali ya kaunti pamoja na maafisa wa polisi ndio waliohusika kwenye ubomozi huu.
Yeah, I'm aware. See, ile operation fanya na police, national police na county askaris. Yeah, it was done by both national government na county. Yeah, zile structures ambazo ziko barabarani ambazo ziko next to bank.
Lakini zenye zimebomolewa zile ziko nyuma ya uwanja.
Yeah, ziko hapo next to ile family bank, sio?
Behind Family Bank.
Yes, those ones. Hiyo kitu it was a security risk. Hizo structures ambazo ziko hapo.
Yes.
Unajua pale kuna finance institution.
Yes.
And they are illegal structures. Umeelewa?
Yes.
But they were given we followed the due process. Walipewa notices kila kitu. Lakini sisi shida watu wetu waelewa. Hata wakipewa notice wao wataingiza siasa ndani.
Oh, kweli nimekuwa nao wamesema hakuna notice wanapeana kabisa.
Walipewa notice.
Kauli hii imepingwa vikali na mwakilishi wadi wa eneo hili la Timbwani Mama Mwaka Bakari, na kusema kuwa maafisa wa kaunti hawakuhusika kwenye tukio hili na kukilaani kitendo hiki na kukitaja kama kitendo cha unyama na kinachoenda kinyume na katiba.
Ni jambo la kusikitisha kwa sababu ni mwananchi wa chini ambaye kwamba amejenga ile banda pale ambao kwamba anapata ile riski kidogo. Kwa hiyo ubomoaji huu Ni ubomoaji umegeuka haki ya mwanadamu. Kwa kusema kweli, mimi kama kiongozi, mimi niko under county government, lakini sikuarifiwa kama ni county government wanakuja. Kwa hiyo mimi sikuona, bali walisema ni GSU alikuwa kwa hapa.
Nikiripotia habari za Boss, mimi ni Ridwan Juma.